Katika Yesu Kristo. Hatuna Mungu kama wewe. Wa kutuokoa ni wewe, wa kutusamehe ni wewe, wa kutufungua katika vifungo na madhabahu za mashetani zilizokaa kwenye maisha yetu ni wewe peke yako. Damu yako Kristo iliyomwagika msalabani inatosha kutuweka huru. Ita neema yako siku ya leo na ita huruma yako siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Baba, hakuna baba kama wewe, hakuna mfalme kama wewe, hakuna mwokozi kama wewe. Jina lako lihimidiwe na jina lako litukuke. Upewe sifa kwa kuwa umestahili. Ninawasogeza watu hawa mikononi mwako, wana sura yako na wana mfano wako. Ninaita nguvu ya kimungu itembee ndani yao, iondoe kila kifungo kwenye maisha yake. Madhabahu za mapepo, madhabahu za kuzimu, ziachie nafsi yake, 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 maisha yake yafunguliwe na wewe kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Roho za giza, roho za mapepo, roho za kuzimu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, kwa damu ya Yesu aliye hai. Kama uko hapa hujaokoka au uliokoka ukaacha, hebu tumia fursa hii kumrudia Mungu. Kama Mungu hajakuchoka bado, mapigo ya moyo yanaendelea, ina maana upendo wa Mungu bado uko kwako. Yeyote ulioko hapa kweli unasema, mchungaji, kuna mahali na Mungu hatuko sawa, inua mkono wako kwa Mungu niombe kwa ajili yako. Inua mkono wako niombe kwa ajili yako. Asante, asante, asante. Naombea hiyo mikono sasa. Baba Mungu wa mbingu, katika Yesu Kristo, wapokee hawa wanaojisikia kwamba kuna maeneo hawakukaa vizuri na wewe, warudishe mikononi mwako. Wamelielewa neno lako, wamesikia sauti yako, wapokee sasa kwako. Na Baba, waondolee laana, waondolee mikosi, waondolee balaa kwa damu ya Yesu aliye hai. Neema yako Mungu iwe pamoja nao sasa na hata milele. Wewe uliyenyosha mikono ukimaanisha, sogea hapa nilipo mara moja, niombe na wewe. Sogea tu niombe na wewe. Karibu, karibu sana, karibu, karibu. Asante. Njoo tu, siogope, siogope, usiogope, siogope mtu wa Mungu. Tumuogope nani? Mbona si ni wa kupita tu? Hawa unaowaogopa leo wanaweza kushiriki kukuzika. Siogope. Funika macho yako, sema maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, naomba msamaha, nimekutenda dhambi kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu na kwa matendo yangu. Naomba unisamehe, unitakase kwa damu yako. Tangu sasa nipe neema ya kufunguliwa, kupokea uponyaji kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tangu sasa niondolee tamaa za dhambi kwenye maisha yangu, niondolee laana, mikosi, balaa kwa damu ya Yesu. Nipe neema ya kufanikiwa kiroho, kimwili, kiafya, kiuchumi, kwa jina la Yesu. Nipe kibali katika jamii kwa neema yako, kwa damu ya Yesu. Amen. Funika macho yako tuombe. Watu hawa Mungu umewasikia wakikiri kwa vinywa vyao, wakiruhusu neema yako Mungu iwe pamoja nao.
Nami mtumishi wako kwa mamlaka ulionipa, namtangazia ibilisi shetani mlaaniwa wa kuzimu kwamba watu hawa sio mali yake, wao na uzao wao. Kwa damu ya Yesu aliye hai, wala mapepo na wachawi hamtawatesa tena, laana hamna nafasi tena. Fidia ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani inatosha kuwaweka huru kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, naomba na kushukuru, amen. Na waombeni msogee hapa pembeni kwa huyo baba. Ninyi mlio hapa mbele, sogeni hapa. Kuna mtu amekuja na shida huko anahitaji maombi, na nyinyi nendeni hapo. Kama una shida ya maombi pia unarudi hapa. Inua mikono yako kwa Mungu. Inua mikono yako kwa Mungu. Naomba hapo liwe dakika chache, mnisaidie mwe wengi kidogo hapo. Inua mikono yako kwa Mungu. Baba, watumishi wa Mungu, naomba tunyoshe mikono yetu kwa watu katika jina la Yesu. Naita neema yako Mungu, naita uwezo wako. Hawa watu wana shida zao, wana milio. Neema, roho za giza ziachie, mapepo yaachie katika jina la Yesu. Wahudumu mnisaidie, wale tunaowaombea watakuwa wanarudi katika jina la Yesu Kristo. Nimekugusa kwa mamlaka niliyopewa na damu ya Yesu, na nimetamka kufunguliwa kwako. Uwe huru katika jina la Yesu. Nimetamka uhuru wako kwa Yesu aliye hai. Roho za giza achia kwa damu ya Yesu aliye hai. Roho za giza achia, wachawi achia kwa damu ya Yesu. Ndio kila kazi ya ibilisi. Yes Lord, uwe huru katika jina la Yesu. Uwe huru katika jina la Yesu. Uwe huru kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Yes, walioombewa wapite upande huo warudi kwa damu ya Yesu. Sogea kidogo. Kwa mamlaka niliyopewa na jina la Yesu, natamka uponyaji kwa damu ya Yesu. Nimeachilia moto kwa damu ya Yesu, naachilia moto. Nimekugusa kwa mamlaka niliyopewa na jina la Yesu, natamka kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Naita moto, naita moto kwa damu ya Yesu. Wacheni tu hapo, wasisogee wenyewe, wacheni hapo. Wakitoka mimi ndo nitasogea. Kwa damu ya Yesu uwe huru. Kwa mamlaka niliyopewa na jina la Yesu, nimepiga kila vita unayopitia kwa nguvu ya damu ya Yesu, tangu utosi wa kichwa chako mpaka nyayo za miguu yako. Pokea sawasawa na haja ya moyo wako. Kwa mamlaka niliyopewa na jina la Yesu, nimetamka kufunguliwa kwako kwa damu ya Yesu aliye hai. Roho ya giza toka, uwe huru. Piteni huku kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikuweke huru. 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 Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu aliye hai, nimekugusa kwa mamlaka. Hapo hapo, acha. Nyie msiwasogeze hawa watu. Msiwasogeze, wacha hapo hapo. Wacheni hapo, nyie angalieni tu wawe salama. Kwa damu ya Yesu aliye hai, naita moto. Kwa damu ya Yesu pokea uponyaji. Natamka neno la kinabii, uwe mzima katika jina la Yesu. Natamka uwe mzima kwa damu ya Yesu aliye hai. Nguvu ya kimungu ishuke ndani na ufunguliwe tangu jioni ya leo, na ufunguliwe tangu jioni ya leo. Uwe moto usiozimika, uwe moto usiozimika, uwe moto usiozimika, uwe huru. Nimekugusa kwa mamlaka niliyopewa na jina la Yesu. Nimetamka kufunguliwa kwako, nimetamka kufunguliwa kwako. Wahudumu tusaidie, naenda kwa damu ya Yesu. Natamka uhuru wako sasa. Nguvu za giza toka kwa mamlaka niliyopewa na damu ya Yesu. Nimetamka uponyaji, nimetamka kufunguliwa kwako.
Nimetamka uponyaji, nimetamka uponyaji. Damu ya Yesu ikutetee, damu ya Yesu ikutoe kwenye hivyo vifungo, kwenye hizo madhabahu za nguvu za giza, roho za kuzimu zilizotumwa. Na mimi nimetumwa na Bwana, nimetumwa na Bwana nitangaze uhuru wako. Damu ya Yesu, ndio, ndio. Roho za giza, haya, achia, toka, toka, hauna mamlaka, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Ndio, hakuna mahali mtakaa tangu utosi wa kichwa mpaka nyayo za miguu yake. Uwe huru tangu jioni ya leo, uwe huru tangu jioni ya leo. Kwa mamlaka niliyopewa na jina la Yesu, nimetamka kufunguliwa kwako kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa mamlaka niliyopewa nimetamka kufunguliwa kwako kwa damu ya Yesu aliye hai. Nguvu ya kimungu ikusaidie ufunguliwe na kuwekwa huru tangu jioni ya leo. Neema ya Mungu ikutembelee kwenye nyumba yako. Neema ya Mungu itembelee afya yako. Neema ya Mungu itembelee uchumi wako. Neema ya Mungu itembelee uzao wako kwa damu ya Yesu aliye hai. Jesus. Damu ya Yesu ikutetee. Neema ya Mungu iwe juu yako na uwe mzima tangu jioni ya leo. Neema ya Mungu iwe juu yako na uwe mzima tangu jioni ya leo. Damu ya Yesu. Wahudumu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikuweke huru. Roho za giza, toka! Achia nafsi yake sasa. Na achilia moto tangu utosi wa kichwa mpaka nyayo za miguu yake, wala hakuna mahali patakalika. Na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto. Na ng'oa kila pando, na ng'oa kila madhabahu, na ng'oa kila roho ya kuzimu iliyotumwa kuleta mateso ndani yako. Uwe huru tangu usiku wa leo. Damu ya Yesu ikuweke huru. Damu ya Yesu ikuweke huru. Nguvu za kimungu zitembee ndani, kwenye mifupa, kwenye damu na kwenye nyama. Uwe huru tangu jioni ya leo kwa damu ya Yesu ali hai. Usiwe mtumwa wa nguvu za giza tena. Naomba tuinue mikono yetu juu, watumishi wa Mungu wote kabisa, tuinue mikono yetu na waombea Baba, kwa jina la Yesu. Na waombea watu wa Mungu, walinde na kuwatunza, wakinge na mabaya yote Mungu, watetee Baba. Wewe uliye Mwokozi wa ulimwengu, usiwaache wakaangamia. Ni kweli wengine wamekutenda dhambi, lakini Baba, tuwapeleke wapi? Wasamehe Baba, watakase kwa damu yako, wape neema ya kukiri wokovu, wape neema ya kukujua wewe, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Tangu jioni ya leo, ende pamoja nao. Anga hili lishikwe na nguvu zako, ardhi hii ishikwe na nguvu zako, kwa damu ya Yesu aliye hai. Neema yako Mungu inatosha sasa na hata milele. Amen.
Tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Asante Yesu kwa ajili ya uponyaji, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya kusanyiko hili, Mungu wetu wa mbingu na nchi. Asante Bwana Yesu, maana umetuweka mahali hapa. Tunakuinulia sifa na utukufu na heshima, Mungu wetu. Asante Mungu uliyetuandalia kwa wakati na majira. Tumepokea Bwana neno lako liendelee kutenda kwa kila mmoja sawasawa na alivyolipokea Bwana, katika jina lako Yesu uliye mwaminifu. Tunakuinulia sifa na utukufu na heshima kwa ajili ya kusanyiko, kwa ajili ya neno, kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana umemtuma maeneo haya kwa ajili ya neno lako, maana ndivyo ulivyosema, ulituma neno lako ukawaponya na kuwaokoa katika maangamizo yao. Yesu, tunasema asante Bwana, tunakushukuru Mungu wetu uliye mwaminifu. Tunasema asante Elohim, tunasema asante kwa kutukumbuka kwenye maeneo haya, kama ulivyoikumbuka Ninawi ukamtuma mjoli wako Bwana. Baba, tunasema asante hata sisi, asante kwa mababu, asante kwa makuyu. Neema yako endelee kufunika na neno lako lisiondoke Bwana, liendelee kutenda kazi kwetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumekuomba na kushukuru Bwana Yesu, amen. Tumpige makofi na vigelegele Bwana Yesu.
Mungu atubariki sana. Lakini leo jioni pale saa 2 tutakuwa na maombi kwa ajili ya kuombea mkutano wetu. Ukijisikia kufika, fika pale saa 2 leo usiku. Na asubuhi tunaendelea na maombi kwa ajili ya mwenye shida mmoja mmoja pale kanisani Makuyu saa 2 asubuhi. Basi tunawakaribisha wote, karibuni sana. Amen.
Yes. Niombe vijana wa kiume, kwaya zetu zote, vijana wa kiume naomba msitoroke. Vijana wa kiume wote niombe tubaki. Vijana wa kiume kwaya zetu zote naomba tubaki. Vijana wa kiume wote kwaya zetu zote za parish naomba tubaki.